Mamlaka ya Mapato Tanzania mkoa wa Kagera, ni kwamba lengo letu la mwaka 24/25, mwaka mzima ilikuwa ni bilioni 164. Kama mnavyojua, kuanzia mwezi wa saba mpaka mwezi wa 12 ni takriban nusu mwaka ambao ni miezi 6. Kwa kipindi cha nusu mwaka kwa mwaka wa fedha 24/25 ni kwamba tulikuwa na lengo la kukusanya bilioni 80.9. Na katika lengo hilo ni kwamba tumeweza kukusanya bilioni 92.3. Sasa makusanyo hayo ni ufanisi wa asilimia 114. Kama unavyoona ni ufanisi mzuri. Sasa zipo sababu mbalimbali ambazo zimepelekea ufanisi huo kwa Mamlaka ya Mapato Tanzania mkoa wa Kagera. Swala la kwanza ni maagizo mbalimbali yanayotoka kwa viongozi wetu kutoka kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, lakini pia na Kamishna Mkuu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania Bwana Yusufu Mwenda, lakini pia na viongozi mbalimbali. Kwa hiyo yale maagizo ndo sasa yametuweza kutufikisha kukusanya bilioni 92. Lakini pia sababu nyingine ni kwamba tumekuwepo na elimu ya kutosha kwa walipa kodi, hasa kwa taasisi za serikali. Kama tunavyojua taasisi za serikali zinapokea fedha kwa ajili ya kutekeleza miradi mbalimbali. Sasa ni mawakala wa serikali wanatakiwa sasa kuzuia kukusanya kodi ya zuio kwa wale wanaoupa huduma ya bidhaa, na hiyo sasa baada ya kuzuia ni kwamba kodi hiyo inatakiwa kuleta Mamlaka ya Mapato Tanzania. Kwa hiyo kwa kipindi cha nusu mwaka tuliwakusanya tukawapa elimu na sasa matokeo yake fedha nyingi imeweza kukusanya. Pia imekuwepo ongezeko la bidhaa zinazoingia nchini kupitia mipaka yetu ya Mtukula, Kabanga, Rusumo. Sasa kuingia kwa vitu vingi ni kwamba inasaidia sisi kukusanya kodi. Lakini pia tumekuwa na ufanisi katika ufanyaji wa doria. Ni kwamba kama tunavyojua mkoa wa Kagera una vipenyo vingi mbalimbali. Tuna timu yetu sasa ya doria ambayo inaitwa FAST, imekuwa ikifanya kazi kubwa sana. Sasa kuimarisha doria hizo ni kwamba inawafanya wale ambao wamekuwa sio wazalendo wa kulipa kodi kwa nchi yao kuweza kupita ile milango iliyoruhusiwa kiforodha. Sasa wakipita katika milango yetu ya forodha, sisi tunakusanya kodi. Lakini masuala mengine ni weledi wa watumishi wetu Mamlaka ya Mapato Tanzania kwa sababu ya utoaji wa huduma nzuri. Kwa hiyo kama mnavyojua ni kwamba tunatakiwa kutoa huduma nzuri kwa wateja wetu. Sasa ufanisi huo, utoaji customer care kwa watumishi wetu imeweza kupelekea sasa watu kuweza kulipa hiari. Lakini swala lingine ni elimu. Kwa kipindi cha miezi 6 tulitakiwa kufanya semina 16. Katika semina hizo 16 tulitakiwa kuwafikia walipa kodi 565 na tuliweza kufanya semina hizo 16 na kuwafikia walipa kodi 1687. Lakini pia tumekuwa na utaratibu wa utumaji wa ujumbe mbalimbali kupitia mfumo wa ndani. Zoezi hili linawaondolea upotezaji wa muda, lakini pia na gharama zisizokuwa za lazima za kuweza kufuata control number katika ofisi zetu za TRA. Kwa hiyo mfanyabiashara akiwa katika biashara yake anaweza akapokea ujumbe ambao una control number na akaweza kulipa kodi akawa katika biashara yake. Sasa pia imeongeza ule uhiari wa kulipa kodi kwa sababu vile vikwazo, changamoto ambao wamekuwa wakizipata zimeweza kupungua sana. Lakini tumeweza kuimarisha matangazo kupitia magari yetu ya matangazo, lakini pia kupitia redio zetu zinazopatikana mkoa wa Kagera, kuhakikisha kwamba walipa kodi wanapata taarifa kwa wakati ili sasa waweze kutimiza wajibu wao wa kulipa kodi kwa wakati. Sasa kama tunavyojua kupitia wasaa huu, fursa hii ni kwamba kila mwaka Mamlaka ya Mapato Tanzania kuanzia tarehe 1 mwezi wa kwanza mpaka tarehe 31 ya mwezi wa tatu ni kipindi cha makadirio ya kodi. Sasa hizi kodi za makadirio za mapato zinakadiriwa kila mwaka. Tumemaliza mwaka 2024, sasa ni mwaka 25. Kwa hiyo tunawahimiza, tunaomba wafanyabiashara waweze kufika katika ofisi za Mamlaka ya Mapato Tanzania zilizo karibu nao waweze kufanya makadirio ya kodi. Kuja mapema inakusaidia sasa ujue kiwango chako cha kodi katika mwaka 25 na sasa ujue kila awamu unalipa kiasi gani. Sasa inapofika kabla au mnamo tarehe 31 mwezi wa tatu, basi uweze kutimiza wajibu wako wa kulipa kodi yako ya awamu ya kwanza na kwa wakati uliopangwa. Lakini swala lingine ni kwamba tunayo mikakati ya kuweza kuhabarisha umma kuhusu kipindi cha makadirio. Tunafanya matangazo kupitia gari yetu, tunafanya matangazo Kupitia redio mbalimbali tunafanya matangazo kwa kutuma ujumbe kwa walipa kodi. Takribani kwa wilaya yetu ya Bukoba, Muleba, Misenyi, tumeweza kutuma ujumbe wa kuweza kuwakumbusha walipa kodi kwamba sasa ni kipindi cha makadirio ya kodi. Kufanya hivyo ni kwamba wale waliosahau kwamba wana wajibu sasa wa kuja kufanya makadirio, basi watakumbuka na kuweza kufika mara moja. Ni waombe wasisubiri tarehe za mwisho, kwa sababu tarehe za mwisho huwa kuna msongamano katika ofisi zetu, kitu ambacho kinaweza kikawapelekea kwamba wakashindwa kupata huduma kwa wakati na ikawapelekea sasa ikafika tarehe 1 mwezi wa 4 wakawa wameshindwa kutimiza wajibu wao wa kufanya makadirio, lakini pia kulipa kodi yao kwa wakati. Lakini swala lingine, wote tuwajibike, kila mtu katika nafasi yake, kwa kudai na kutoa risiti halali ya EFD. Kama tunavyojua kodi ina vyanzo viwili, ni mauzo lakini pia na faida. Kwa hiyo kwa chochote utakachokinunua bila kudai risiti, ujue sasa hakitahusika katika ulipaji wa kodi. Sasa utoaji wa risiti halali humsaidia mtu kulipa kodi halali, lakini tunajua risiti ni ulinzi wa bidhaa yako. Kwa hiyo kwa sababu tukifanya wote hivyo, kila mtu katika nafasi yake, basi wote tutakuwa pamoja tunajenga taifa letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Okay, nini ambacho pengine tunajua mna malengo pia ya kuvuka lengo kwa mwaka ya 2025. Nini ambacho naambia wafanyabiashara ambao of course wao ndio wanahusika kwa namna moja ama nyingine kutimiza wajibu wao ili kufikia lengo hilo?
Kwanza tunawashukuru kwa kuweza kulipa kodi kwa hiari kwa kipindi cha miezi 6 cha kuanzia Julai mpaka Disemba. Katika lengo letu ndilo litaja la bilioni 80.9, tumeweza kukusanya 92, lakini bado tuna lengo la kukusanya bilioni 80.9 nyingine ya kuanzia Januari mpaka Juni. Kwa hiyo tunaomba wafanyabiashara kila mtu aweze kutimiza wajibu wake. Wa kwanza, wale wanaanza biashara wasajili biashara zao, lakini pia wakumbuke kuja kufanya makadirio ya kodi, na wale wanaojikadiria basi wakumbuke kufanya assessment, lakini pia wakumbuke wale wanaoandaa hesabu kuweza kuwasilisha hesabu zao za mizania kabla ya tarehe 30 ya mwezi wa 6 mwaka huu. Kwa hiyo wakifanya hayo yote ni kwamba wakalipa kodi kwa wakati, lakini kwa hiari na kodi sahihi, basi tutaweza kuvuka lengo tena kwa miezi 6 na kuweza kumsaidia Mheshimiwa Rais kuweza kutekeleza yale yote wananchi wanayoyahitaji.